Unahisi wewe ndio utakuwa mkombozi wa hichi kijiji? Wenzako wengi sana walikuja katika kijiji na wakaondoka bila mafanikio. Sasa basi, ni bora urudi ulipotoka, la sivyo huu ndio utakuwa mwisho wako.
Nyinyi kwangu bado ni wanafunzi wadogo sana, na kama ni shule nyinyi niseme kwamba bado ni chekechea, maana hatua niliyopiga ni kubwa mno, na nilitamani kama inawezekana mkanipisha ili asije akawa makubwa. Maana huwa sipendi nikiwa naongea alafu mtoto mdogo ananicheka.
Mmefika? Mimi mwenyewe nilipitia nyumbani kidogo kwenda kukatakata mzigo. Vipi, ni hajapiga mchuzi kuku? Inaonekana mtu hatari sana. Kwani wewe ni nani?
Huyo ndio mmiliki halali wa hazina mizimu.
Tunawezaje kumshinda nguvu aliyekuwa kashapiga mchuzi kuku hapa?
Niacheni mimi hiyo kazi. Wewe vipi tena?
Kampiga mchuzi kuku. Upo sawa eh?
Nipo sawa.
Singeli nyeusi imekukosa.
Kalongo. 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 Naomba unisaidie. Kijiji kimekuwa sio sehemu salama tena. Naomba ushike mkono tuondoke wote.
Unaona mimi mtoto mdogo sana, si ndio eh? Naomba ujitokeze haraka sana bwana. Alafu nataka nikuonye. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Endapo utazidi kunifuatilia, kitachokutokea usije ukanilaumu.
Nikwambie tu, hautoipata wala hautaifikia chuzi kuku wewe.
Nipe taarifa.
Ujio wako ushajulikana. Naiona hatari kubwa sana mbele yako. Na amejipanga usiifikie hazina ya mizimu.
Ninajua ninachokifanya. Nimeishi duniani miaka 60,000.
Ni sawa. Ila natakiwa uwe makini sana. Maana hazina imeshikiliwa na watu hatari sana. Na vipi kuhusu ujio wako?
Endelea kuwafuatilia. Bila shaka ni yule mwanamke unayelinda ufunguo wa hazina.
Ndio, ni mimi. Bila shaka wewe ni Karongo.
Hujakosea, ndio mimi. Naweza kupata huo ufunguo?
Ndio, unaweza ukapata.
Mama, huyo sio Karongo sahihi.
We mtoto, shika adabu yako. Huyu ndio mmiliki halali wa ufunguo wa mlima wa hazina.
Nashukuru.
Asante.
Umerudi? Lango limegoma kufunguka.
Lango gani tena?
Wewe si nimetoka kukupa ufunguo muda uliopita?
Hapana. Yaani mimi unavyoniona sasa hivi unafika. Nimetembea zaidi ya miezi mitatu na kutafuta wewe. Maana niliambiwa nikutafute wewe nikupate ndipo nitapata huo ufunguo.
Mama, nilikwambia yule sio Kalongo.
Samani, unataka kuniambia huyo mtu yukoje yukoje?
Sauti kama ya kwako na hata mavazi uliyoyavaa ndio aliyoyavaa yule. Na katoka hapa sio muda mrefu.
Kalongo, usijali, utaupata kirahisi.
Nimekuelewa. Pia nashukuru. Hata nikamtafute. Nikimpata nitakupa majibu.
Sawa, asante.
Kalongo, pole sana na safari. Natambua ujio wako hapa kijijini. Najua unatafuta funguo.
Ni kweli natafuta funguo, lakini tayari nishachelewa. Tayari kuna watu wameshakuja kuchukua huo funguo.
Hivyo ni viini macho tu. Ufunguo bado hawana. Ila cha kukusaidia, nenda huko unakokwenda, utakutana na mwanamama ana mtoto mdogo wa kike. Huo ndio ufunguo.
Basi nimekuelewa.
Wewe unajifanya kidomodomo sana eh? Unapenda sana kufuatilia mambo ya watu na kutoa siri za watu. Kumbe nilikuwa najiuliza Kalongo nguvu anatolea wapi? Kumbe kwa hiyo mizimu ya barabarani. Sasa basi, ngoja nikamalize na mpuuzi mwezio huku. Kisha nitakurudia wewe. Chuzi kuku wewe.
Kalongo, afadhali nimekuona. Mimi ndo yule uliagizwa na mzimu uchukue ufunguo.
Hivyo uchoki kunifuatilia, si ndio?
Mimi nichoke? Utachoka wewe nakwambia. Hii vita ni bado mbichi sana. Na hakuna kukata tamaa, na sitokuja kukata tamaa hata kidogo.
Bwana, nilishakuonya zaidi ya mara mbili. Nikakwambia sihitaji unifuatilie. Na nilikwambia ukiwa na wenzako acha kunifuatilia.
Huwezi kunitisha. Wewe ni bado mtoto mdogo sana na mimi ndo mkongwe katika kijiji hichi. Na nikwambie kabisa, sikuogopi wala nini. Fanya chochote unachoweza.
Bwana, mimi ni zaidi ya moto nisiyezimwa na maji. Lakini ukitaka kujua ukali wangu wa moto, basi utauona. Na leo acha nikuonyeshe.
Kalongo, huu sio muda sahihi wa kufanya hicho unachotaka kukifanya.
Kweli msikilize mama anachosema. Kweli kweli kweli.
Hongera sana Kalongo. Umefika hatua nzuri sana. Umebakiza siku kadhaa ili ufike eneo husika. Hivyo basi, nakupa huu utambulisho ili utakapoenda na ukionyesha hii waweze kutambua kama ndo mmiliki halali wa hazina ya mlima.
Mimi nimekuelewa. Pia niseme nashukuru sana.
Uwe na safari njema.
Asante. Pole sana mama. Pole.
Asante sana baba.
Hebu acha nikusaidie kidogo.
Pole. Asante baba.
Haya. Uwe makini mama.
Haya baba.
Haya.
Haujaumia?
Niko sawa. Kuwa na amani.
Asante baba.